Shule za upili 12 kutoka kaunti ya Kwale zimeshiriki mashindano ya amani yanayolenga kukuza uwiano baina ya wanafunzi, walimu na hata jamii. Mashindano hayo yalifanyika eneo la Kinondoni, yalitekelezwa kupitia nyimbo, mashairi, midahalo, michoro, densi na hata mashairi. Aidha, wanafunzi walioshiriki wameonyesha ufahamu wao kuhusu amani miongoni mwao na kati ya shule tofauti, huku wakibuni njia za kutatua migogoro bila vurugu. Lawrence Ng'ang'a sasa anaarifu.
Vilabu vya amani kutoka shule za upili 12 kaunti ya Kwale vimefanya mashindano ya jinsi ya kudumisha amani miongoni mwa wanafunzi na jamii. Mashindano haya yakifanyika chini ya mradi wa kujenga amani unaotekelezwa na shirika la Muslim Women Advancement of Rights and Protection MWAP, Samba Sports Youth Agenda na Shefa.
Kwa nini tulichagua kwenda shuleni katika mradi huu? Ni kwamba pale ndo vijana wako na tungependa kuweka ile mbegu ya amani tuipande wakati wa vijana wangaliko wachanga. Ziko changamoto ambao vijana wanapitia, lakini kuna njia kando na kutumia vurugu ambazo wanaweza kuzitumia kutatua mizozo.
It's very important to us because it enhances cooperation, coordination and tolerance between us, between individuals of various kind. And also it enhances peace among us all.
Amani Club katika shule yetu imesaidia kuzuia migogoro miongoni mwa wanafunzi, miongoni mwa walimu. Pia imezuia tabia hasi ndani ya shule zetu. Tumepungua kutokana na kuwahamasisha wenzetu kupitia Amani Club yetu ambayo kwamba tunaendeleza na shule yetu.
Uwepo wa vilabu vya amani shuleni ukisemekana kusaidia kupunguza visa vya utovu wa nidhamu shuleni. Wanafunzi pia wakinoa ujuzi wao wa taaluma wanazotaka kufanya maisha ya mbeleni.
When we engage our learners in proactive peace, we have been in a position to reduce the level of school strifes in terms of strikes, bullying, and also school rivalry. Peace clubs have also managed to ensure that the students are at peace in themselves, between themselves, and between schools and the communities that they border.
For example, I have participated in journalist, which is my career choice, and I really love it. And the good thing is that the Peace Club competitions, they are really encouraging us to develop our careers and even be perfect in our careers.
Nami nimetoa shairi ambalo kwamba linahusiana kuhusu amani na nikahimiza juu ya amani, jinsi gani ya kupata amani, kwani watu wengi husema amani patikana kwa nchi ya upanga, lakini la, amani si lazima ije kwa nchi ya upanga. Amani inapatikana kwa kutokana na maneno na kuelewana miongoni mwetu.
Mashindano haya yakiwapa mwelekeo wanafunzi jinsi ya kukabili changamoto za kimaisha na kupigania haki zao kwa njia ya amani watakapotoka shuleni.
We are saying that we want to train our learners that even as they demonstrate, even as they engage government in ensuring that they get their rights as they demand for accountability, and so it must be within the confines of maintaining peace.
Hawa wanafunzi wamekuwa wakienda kwa zile weekly sessions ndani ya shule wakifundishwa mambo tofauti tofauti ya amani, alafu wakapatiwa fursa wao wenyewe kutunga mashairi, kutunga nyimbo, kuchora picha ambazo zinaashiria amani. Na kwa kulingana na yale mambo ambayo wameonyesha leo, inaonyesha kwamba zile messages za peace tayari wamezielewa na mpaka wanaweza kuzisimulia kwa jamii na kwa wenzao.
Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen.